Akasema basi sawa, tutaenda kuambia. Haya sawa. Mimi nikaongea na askofu wangu mimi, alikuwa na msiba wa baba yake, kama atatizama hii video au kipisi mumpelekee, kwa sababu askofu wangu mimi anajulikana, sina ya kumtaja.
Balozi Humphrey Polepole anasema kwamba jina au salamu ya nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio salamu njema, kwa sababu hiyo imetolewa kutoka kule Wakristo wanasema kwamba nawasalimu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, au jina au Bwana Yesu asifiwe. Hivyo baada ya salamu hiyo kutokea kwa kuitamka Rais Samia Suluhu Hassan kwamba anaitambulisha kama salamu mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye aliwafuata wasaidizi wa rais akiwaambia kwamba salamu hiyo sio njema kwa sababu ni kama inakejeli kwa namna moja ama nyingine salamu za Wakristo, lakini mambo yakawa sio mambo. Je, nani atalaumiwa katika jambo hilo? Lakini Humphrey Polepole anasema kwamba anawataja watu kwamba ni kama hawabadiliki, na kama hawabadiliki lazima sasa walazimishwe kuelewa kwamba jambo hili linaloendelea kwa sasa sio jema. Lakini je, nani atamvisha kengele paka? Lakini yeye mwenyewe kaamua kuyasema haya mambo kadhaa ambayo yanaendelea hapa nchini, kwa sababu kama anavyoeleza yeye sababu alizonazo kwa Tanzania aionayo, na baadhi wanaunga mkono, lakini baadhi wanasema ni kama anapotoka hivi. Sasa je, nani mkweli? Sasa je, nani mkweli? Hili ndilo swali langu kwako. Na wakati anasema hayo Humphrey Polepole, hakuna hata mmoja ambaye anainuka na kuyakanusha kwa data ama kutokana na yale anayoyasema. Naona mambo ni mbele kwa mbele. Tumsikilize Humphrey Polepole kwa haya anayoyasema, akieleza maneno yake na ufafanuzi wake kwa kile ambacho anakitambua yeye. Je, Humphrey Polepole mtazamo wake ni upi katika mambo haya yanayoendelea katika nchi yetu ya Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, huku wengine wakisema watatiki na wengine wakisema hapana. Tumsikilize Humphrey Polepole. Karibu.
Ndio nika conclude hawa hawabadiliki, lazima lifanyike jambo dramatic la kuwalazimisha kubadilika. Kinyume na hapo hawabadiliki. Na fursa moja ilikuwa kubadilisha uongozi kwa wanaokwenda kwenye dola na kupata mgombea mwingine atakayetuletea upya na anayetambua Watanzania wamechelewa. Tusiende na spidi hii ambayo tuko nayo sasa. Mama akatambulisha salamu moja, anasema na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mnajibu kazi iendelee. Likaonekana kama jambo jipya hivi. Mimi nikawatafuta wasaidizi wa rais wale kabisa wa kimkakati, sisi viongozi tuna access nao. Ni kama naomba ushauri mamlaka, hii salamu mbaya kwa watu wa rohoni na imani, hii salamu inamkiuka Mungu, kwa sababu kwa Wakristo huwa tunasema na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, au nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa Waislamu wanasema assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tafsiri yake amani iwe kwenu, may peace be upon you. Hii ukisema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano, Jamhuri ya Muungano ni kitu na salamu ni ibada. Kwa naomba tumwambie mamlaka hii salamu ikimpendeza aendelee na asalamu alaykum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, tusonge mbele. Hii ina connotation mbaya. Akasema basi sawa, tutaenda kuambia. Haya sawa. Mimi nikaongea na askofu wangu mimi, alikuwa na msiba wa baba yake, kama atatizama hii video au kipisi mumpelekee, kwa sababu askofu wangu mimi anajulikana, sina ya kumtaja. Nimeenda kwenye msiba wa baba yake, nikamwambia hili jambo ni chukizo kwa Mungu.
Mi siko na amani nalo. Na hii salamu tangu wameanza kusalimia, wakisema hivyo mimi nakaanga kimya, kwa sababu na dhambi nyingi, na hii nayo niingie. Hapana, hapana. Hilo limeendelea mpaka kesho asubuhi. Hii mambo ya Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, asalamu alaikum, hamna. Shehe mmoja amegombea CCM, aliwahi kuzungumza akasema, jamani, hii mambo ya Mungu Mungu kama mbona tunaweka pembeni hivi. Hii nchi haina dini, lakini watu wake wana imani. Sasa.